Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyoniteua kuwa waziri wa nishati, na nazungumza kwenye eneo hilo la nishati, alifahamu fika kwamba iko kazi kubwa mmeifanya ya kuleta mapinduzi na mabadiliko kwenye sekta ya nishati. Alijua kuna msingi umejengwa, na mimi nakuja kujenga kwenye msingi uliowekwa ili nishati iweze kupatikana. Moja ya jambo nililowaambia kwenye management, na nataka nilirudie hapa na litusaidie wote kulisema kwa sauti kubwa, kwamba Watanzania wanataka umeme. Hata tungekuwa na mipango ya namna gani, tukazungumza chochote, tukaeleza kwa ufundi wa aina yoyote, Watanzania wanachotaka ni umeme. Hiyo ndo output wanayotaka mwishoni. Sasa wanaweza wasijali sana mchakato wa Watanzania kupata umeme. Sisi lazima tujali mchakato wa kuwapatia umeme. Inawezekana ziko sababu nyingine kwa nini hawezi kupata umeme, ziko nje ya uwezo wetu, ama nyingine ziko kwenye mazingira ambayo control yake iko kabisa nje ya uwezo wetu. Watanzania hiyo sio hoja kwao. Hoja yao wanataka umeme. Unaweza ukasema Wizara ya Fedha afanye hivi. Watanzania hawamjui Wizara ya Fedha, wanamjua TANESCO atupe umeme. Unaweza ukasema wanahitaji barabara kupeleka nguzo, hawatamhoji TARURA wala TANROADS. Watanzania wanamjua TANESCO ndo mleta umeme. Sijui tunaelewana jamani? Kwa hiyo katika kazi zetu na taasisi nyingine za serikali, moja ya jambo tunalopaswa kufanya kama Wizara ya Nishati ni kuziunganisha taasisi nyingine wezeshi za kuwafanya Watanzania wapate umeme, ili lawama iwe ndogo kwa TANESCO, umeme wafikie Watanzania, ili kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametupa tuweze kuifikia.